Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
E bwana, Zwerner nje, Mamelodi ikivaa Dar es Salaam Young Africans. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo tena sasa hivi ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Ili usio unapitwa, bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Siri ni hii ya kwamba utakapofanya hivyo utakwenda kuzipata taarifa hadi zile za ndani kabisa, taarifa ambazo huwezi kuzipata kirahisi rahisi, wala huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Hakikisha unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. E bwana, leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans. Hawa si wengine ni Yanga ambao wana makazi yao makubwa na ni hapa Kariakoo katika jiji la Mama Kizimkazi, yani hapa jijini Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam Young Africans, kunani huko, kumetokea nini? Kumbuka tarehe 30 inakwenda kuumana timu ya Dar es Salaam Young Africans, yani Yanga inakwenda kuumana na timu ya Mamelodi Sundowns kutoka pale Madiba ama kwa Madiba kwa wanasema Afrika ya Kusini huko kwa Madiba huko. Sasa kunani huko kunako viunga vya Dar es Salaam Young Africans? Ni kwamba kikosi cha Mamelodi Sundowns ambacho kinatarajiwa kutua nchini kesho kitakuwa bila na nahodha wake Themba Zwane ambaye hatacheza mchezo wa Jumamosi ijayo. Mamelodi itatua nchini na zaidi ya watu 70 kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao utapigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 3 kamili za usiku. Sasa Zwerner bwana ambaye ni mchezaji muhimu kwenye kikosi hicho hata kuwepo kwenye mchezo huo baada ya kuwa na kadi 3 za njano alizopewa kwenye michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa huyu ni kati ya mastaa wa Mamelodi ambao wamekuwa na heshima kubwa kwenye kikosi hicho alichoanza kukitumikia mwaka 2011. Nisikilize, sijamaliza uhondo wote, naendelea kusikia kukuelezea kwa uzuri kabisa. Sasa lakini bwana ni kwamba akiwa na historia nzuri ya kupewa kadi kwenye michezo ya ligi pamoja na ile ya kimataifa, kiungo huyo ambaye ni mshambuliaji alipewa kadi kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe katika dakika ya 47, Piramidi dakika ya 65, kurudia tena kwenye mechi dhidi ya TP Mazembe katika dakika za jioni kabisa, dakika ya 90. Sasa rekodi zinaonyesha kuwa kiungo huyo bwana anayechezea timu ya taifa ya Afrika ya Kusini alijiunga na Mamelodi mnamo mwaka 2011, kitambo kidogo. Lakini kwenye michezo 6 ya makundi amefanikiwa kucheza dakika 328, ambacho ufahamu ni kwamba akitajwa kuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi hicho, mara nyingi amekuwa akikosekana kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns, anaingia winga Lesiba Nku. Bwana, wana balaa hao, lakini Dar es Salaam Young Africans wamejipanga kwa uzuri zaidi. Nisikilize, sijamaliza. Ni kwamba star huyo bwana anayevaa jezi namba 18 ameitumikia timu ya taifa ya Afrika Kusini michezo 39 na kufunga mabao 9, huku akiwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika msimu huu Amepiga pasi 222. Tulia hapo hapo niendelee kuelezea kuhusiana mchezaji huyo ama mshambuliaji huyo ambaye ana balaa, lakini hata kuwepo katika mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambao utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 3 kamili za usiku hapa jijini Dar es Salaam. Sasa ni kwamba amegusa mipira mara 322 kwa jumla. Hajafanikiwa kufunga bao lolote akiwa amepiga mashuti 4 na mawili ndiyo yamelenga lango. Sijaishia hapo na wala siwezi kuishia hapo. Ni kwamba katika kombe la mataifa la Afrika, yani AFCON mwaka 2023 ambayo imepigwa mwaka huu 2024, alifanikiwa kufunga mabao mawili mchezo wa hatua ya makundi dhidi ya Namibia. E bwana, kifaa hicho hakitakuwepo. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans inatakiwa kuzidi kuongeza nguvu na kuzidi kujiamini zaidi ya kwamba wanaweza wakatoka na chochote, wala wasiweke hofu, wasiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Daima mbele, nyuma mwiko, ndivyo ambavyo wanasema wao wenyewe. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa ni kuombe tu kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakika unakosa vitu vingi sana kutoka hapa kamera ya mwandishi. Fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Ungana nami wakati mwingine. Langu jina ni Alex Mavindi. Asante na kwaheri.